Subscribe Mwananchi Digital.
Wakati mwili wa marehemu Mercy Mkandara ukiwasili nyumbani kwao mkoani Mwanza kwa ajili ya taratibu za misa na kuendelea na safari, mama na ndugu wameiomba serikali kusimamia kidete sheria ili haki ipatikane kwenye tukio hilo. Dismas Didas, mjomba marehemu, amesema amesikitishwa na taarifa za msiba huo wa kushtukiza, kwani hakupata taarifa za kuugua kwa mjomba wake bali ni taarifa za kupotea kwa maisha moja kwa moja. Kwa kweli tukio hilo linasikitisha sana na tunaomba serikali isimamie swala hili na haki itendeke.
Baada ya kupata hiyo taarifa, ilibidi nichukue jukumu kutoka nyumbani kwangu ambayo sio mbali sana kuja kufika hapa nyumbani, na alinipa taarifa kwamba msiba umetokea, lakini marehemu amefariki baada ya kupata shoti ya umeme kutoka chumbani kwake, ambayo taarifa ilikuwa za kwanza. Hizo taarifa alizipata kutoka kwa mume wa marehemu na mdogo wake mume wa marehemu kwamba huyu amepata shoti akiwa chumbani, akatoka akaangukia meza, akawa amepata majeraha kichwani na ndio kusababisha kifo chake.
Mdogo wa marehemu Kaiza Mkandara amesema baada ya kupigwa simu na mdogo wa mume wa dada yake kumpatia taarifa hizo za msiba haikuwa rahisi, kwani alishtuka.
Yeah.
Taarifa ya kwanza mimi niliyopata ilikuwa nitoka kwa mdogo wake na mume ambaye ndio Bwana Eric. Mdogo wake anaitwa, tumemzoea kwa kumuita Eni. Yeye ndio mtu wa kwanza kunipigia mimi katika hii familia. Na aliponipigia mimi, ikabidi nimpigie mume wake, ndio mume wake akawa amenipa huo mlolongo wa jinsi tukio lilivyokuwa. Habari ya shoti kutokea, dada kutoka chumbani kuwa anakimbia, akaangukia meza na kugonga kichwa. Hizo ndio taarifa tulizopata.
Suzana Kejana Ngoma ambaye alisimamia ndoa ya marehemu amesema marehemu alikuwa rafiki yake sana na hakuwahi kuwa mtu mwenye makuu.
Mimi marehemu Mercy Mkandara ni rafiki yangu, ni rafiki yangu wa muda mrefu kwa sababu marafiki zake ni marafiki zangu. Kwa kuna marafiki zangu ambao nilisoma nao mimi na yeye pia alisoma nao chuo hapo Sauti. Kwa kweli taarifa ya msiba wake umenisikitisha sana, umetusikitisha sana sisi kama marafiki zake. Tumeupokea kwa mshtuko mkubwa.
Subscribe Mwananchi Digital.